Livenagee Roundup.
Nyingine tena Live na Gee kwenye session yako ambayo huwa anazungumza na mtu popote alipo duniani kwa kile anachokipitia ama kile anachokifahamu. Na hii session ni nzuri kwa sababu nitaongea na Alpha. Unamfahamu Alpha, na kwa Tanzania ama Afrika Mashariki tunamfahamu na ngoma yake ya Twende na AY, lakini Alpha amekuwa, tulianza kumjua kupitia TPF Tusker Project Fame ya tatu, na baadaye kwenye ile All Star akashinda, lakini pia baada ya ile ngoma yake na AY ilimleta vizuri sana, na huyu jamaa by the way ameshinda tuzo ya Kili hapa Tanzania. Kwa hiyo mbali na hivyo ana tuzo nyingine nyingi nyingi, na pia ni mkali wa hizi kazi. Tayari ameshafika hapa Alpha, naomba nimuunganishe faster usikie stori zetu. Kwa asili yake ni Rwanda, lakini yeye sasa hivi aniambia ipo zake nje ya Afrika, anakula bata la Canada, nchi ya pili kwa ukubwa duniani. Here we go. Hi brother.
I'm doing great, man. How are you?
I'm good brother. Uzuri unaongea Kiswahili pia.
Ndio. Vizuri sana.
Okay. So, upo Canada, Alpha.
Vizuri sana. Ndio.
Kwa nini umetukimbia Afrika? How long have you been there?
Well, I've been here for nimekuwa huku kwa muda wa miaka 14 sasa. 13 actually.
10. Okay.
Nimekuwa huku lakini nimekuja huku elfu mbili na I don't ni miaka 10 nafikiri naenda kufika sasa. Nimekuja huku 2012 mwezi wa kwanza.
Oh, okay. Oh yeah.
So count down, it's almost 10 years now actually.
Yeah, exactly.
Yeah.
Na niambie so far, kuna tofauti gani ya Mwafrika kwenda kuishi nje ya Afrika?
Well, inategemea na malengo ulionayo, kwa sababu sio tu kuja huku kutembea, kwa sababu hizi sio nchi za kuja kutembelea. Yes, unaweza kuja ukatembea, lakini mara moja mara watu wako busy sana, so ni sehemu ya kuja ukiwa na malengo.
Yeah.
What do you want? Unataka kufikia nini?
Okay.
Unataka kufanya nini?
Okay. Okay. Sawa, nimeona
So, ukiwa na malengo, then it's much more easier kupata kile unachokitaka, hata maendeleo yako either hapa Marekani ama nyumbani.
okay. Oh yeah. Nimeona una BA pia ya marketing, right?
Yes.
Okay. Wow, hongera sana. So nilikuwa nataka we unalifahamu soko la Afrika Mashariki la muziki tangu Tusker Project Fame.
Nashukuru. Ndio,
Na sasa hivi umeona Kongo imeingia kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, so ni shirikisho kubwa sasa hivi, na tuna kama watu milioni 500 sasa hivi ambao wapo kwenye hizi nchi, na at the same time Kiswahili kinazidi kukua, yani ni lugha ambayo inazidi kujitanua kwenye level za serikali.
ndio, Ndio,
Unaiona fursa ya kibiashara kwenye entertainment kama mtu wa marketing kwenye hili how?
sana sana tu. Unajua fursa has been always there. Sema tu sometimes inabaniwa kwa sababu bado watu hawajaheshimu sanaa, lakini kuna fursa kwenye biashara hata kabla hatujaungana kama East Africa, still entertainment world ni fursa tosha sana ya biashara, lakini watu wakiheshimu biashara, wakiheshimu entertainment world, then biashara itaweza kumanifest katika maisha yetu ya kila siku.
Yeah.
So lakini kwa sababu sasa hivi tumejumuika na hizi nchi nyingine zenye watu wengi pia, that means nafikiri sasa hivi itakuwa labda kwa, lakini as we go naona kama entertainment industry inaanza kupewa heshima kidogo kidogo, so I'm hoping kwamba labda ndani ya miaka michache mbele kwa wadogo zetu they will be able to reap up some matunda mazuri.
Okay. Okay. Yeah, na by the way nimekuuliza hili swali kwa sababu ni movement ambayo hata kwenye albamu yako ya kwanza nadhani ile ilikuwa ni kitu kama hicho, ulikuwa na hiyo theme kuiunganisha Afrika.
Ndio, ndio.
Unadhani haja ya kuungana kwa Afrika inazidi kukua zaidi siku zinavyokwenda, ama unaiona kwamba tunazidi ku
Well, I think kutokana na maisha yalivyo sasa hivi, kila mmoja anakimbia kivyake. Me, I feel like I feel like East Africa was more united zamani kuliko sasa, lakini it's, I mean, that's my view.
Okay. Okay.
Ila uzuri sasa hivi ni kwamba kuna digital platforms. Kwa hiyo digital platforms zimeweza kutuunganisha. The world has become smaller, kwa sababu mimi naweza nikafahamiana na wewe, naweza nika connect na wewe tukaongea hapa bila kupata difficulties zozote.
Oh yeah.
Kwa hiyo that already, that huo ni muungano tena.
Sure.
Yaani sasa hivi mimi kutuma wimbo wangu uzunguke East Africa, it's in one second.
Yeah. Sure.
Zamani ilikuwa a little bit difficult. Kwa hiyo digital platforms au technology imeweza kutusaidia kutuunganisha zaidi, lakini nafikiri pia with time,
Kama nimekuelewa, kabla hujafikia with time, kama nimekuelewa, maana yake ni kwamba unaona tumeungana zaidi ki digital wise, lakini tumetengana kuliko tulivyokuwa zamani. Elezea kidogo hiyo.
Well, I wouldn't say kwamba tulitengana because
Umesema zamani tulikuwa tumeungana zaidi kuliko sasa hivi.
I think zamani kulikuwa kuna ule, when I say that, labda niseme tu labda kwenye upande wa entertainment kwa ujumla. If you remember very well, zamani wasanii walikuwa so close kwa East Africa, walikuwa so tight.
Yeah. Okay.
Sasa hivi it's a little bit different, kama unakumbuka vizuri. If you can differentiate kipindi kile, yani mfano tu msanii wa Uganda anaweza akaja Tanzania akafanya na msanii wa Tanzania, wa Uganda akafanya kazi na msanii wa Tanzania, Tanzania akafanya na Kenya, Uganda hivyo, Burundi, wapi, alafu nyimbo zikaenda zikahit na ukaona kabisa kuna ule upendo wa dhati.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi hatuna hicho kitu.
Yeah, sure. Sure.
So if the youth cannot connect, that means there's a problem, right? Kuna tatizo, kwa sababu sisi ndo viongozi wa kesho, sisi ndo kioo cha jamii cha kesho.
Oh yeah. Okay.
Sasa if we are not united kama vijana, then we have a big problem. Kwa hiyo mi nafikiri before we attack any other bigger platform au viongozi, I think it has to start with us, sisi wenyewe binafsi,
Okay. Entertainers vijana.
entertainers, media platforms, waimbaji, movie makers, all these people, we have to come together. The moment we are together, itarahisisha hata watu wengine, kwa sababu sisi we have a big platform ambayo inaonekana na watu wote, watoto, wakubwa, wazee.
Yeah.
Kwa hiyo if we do something right, the world will do something right.
Yeah.
Tukianza kuweka matimtimu haya, that's a big problem.
Okay, thank you kwa hilo, kwa kushare hiyo Alpha, na umenikumbusha kuongelea entertainers, umenikumbusha pia issue ya Akon. Aliwahi kuzungumza, alikuwa kwenye mkutano fulani na ilikuwa ni Rwanda nadhani, akasema kwamba entertainers wa Afrika ama duniani tunahitaji ku rebrand upya jinsi ambavyo tunaielezea Afrika.
Ndio.
Unaweza kucomment nini nafasi ya entertainers kwenye kuielezea Afrika upya?
I think we're getting there.
Oh yeah.
Mfano kwa sasa hivi nikikwambia tu kweli, I'm so happy to say kwamba sasa hivi hapa Marekani, Canada, Marekani, I will guarantee you kwamba nyimbo zinazochezwa ni za Afrika. Yaani unaenda store before, miaka 10 iliyopita ulikuwa ukipita huwezi ukasikia hata wimbo hata mmoja wa Mwafrika, na ukimwambia kwamba kuna msanii mmoja mkubwa anaitwa X au Y or so so and so, anakwambia simjui.
Okay.
Leo hii imagine kuna, tunaona kama Lucky Dube alivyokuwa big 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 icon Africa, tunamjua everywhere.
Yeah, sure.
I was really really surprised. Nilienda nikamwambia mtu kwenye party fulani, nikamwambia mimi nampenda sana msanii anaitwa Lucky Dube, is my, ni kama labda tuseme my role model ama icon.
Yeah.
Who is that guy?
Okay.
That's 10 years back. But right now nikiona mfano Burna Boy anaenda anajaza stadium, Davido anaenda anajaza stadium, Wizkid anajaza stadium, it gives hope.
Wow. Yeah, man.
Kwa hiyo heshima naona kama inarudi kwetu sasa.
Yeah.
Alafu pia definitely watu wamefundishwa tofauti sana kuhusu Afrika huku, They really, really talk differently.
Okay. Okay.
Like wanaambia vitu ambavyo, yani vitu ambavyo they don't tell them the right stuff. Mfano wanaonyesha tu vitu ambavyo viko vulnerable, wanaonyesha labda kambi za wakimbizi, labda wanaonyesha njaa tu, wanaonyesha nini, lakini they don't show good stuff, the other side of Africa. Kwa hiyo music now, ndio nilikuwa nakuambia awali kwamba sisi entertainers, if we stand up and do the right things, the world will come along to appreciate Africa, to appreciate nyumbani.
Definitely.
Lakini kama sisi tusipoweza hata ukiangalia nyimbo zangu mimi, I'm here but I'm doing home.
Definitely, bro.
Hutawahi kunisikia mimi naweka sijui ni vitu gani na yaani mimi hata nyimbo za kitamaduni kabisa nafanya.
Yeah, nimeziona.
Hata kwenye albamu yangu sasa hivi kuna nyimbo zangu kabisa za asili nimeimba pia.
Okay. So,
Na watu hapa wanajaribu kuniomba niongee Kinyarwanda.
yeah, lakini sasa inabidi
Guys, look, I'm speaking to people who live in East Africa, Rwanda, I mean Tanzania. So guys, I'm sorry.
yeah.
I have to use English ama Swahili. Guys, I'm sorry.
Yeah, exactly. Yeah, itabidi watusamee leo kwa sababu nani. So, Marekani ya Kaskazini imekubadilisha vipi kati ya yule Alpha ambaye tulimuona Tusker Project Fame mpaka anafanya na AY na sasa hivi, kwa sababu I know umeondoka, ulikata, kuna linki za Afrika Mashariki ulizikata na sasa hivi umeenda kutengeneza linki mpya za maisha, miaka zaidi ya 10 sio michache sana. Imembadilisha kwa kiasi gani Alpha?
Yeah. Kiukweli nimekuwa. I have grown.
Okay.
Nimekuwa, nimeelimika. Nilienda nikiwa sina degree, sasa nina degree kwenye biashara, marketing. Nimekuwa kibiashara zaidi, kimuziki, promotion and everything, every aspect.
Yeah. Yeah.
Hata ukiangalia nyimbo zangu mwanzo na sasa, you can see growth. Unaweza ukaona kuna growth ndani yake.
Naisikia na
Yaani ukiangalia mimi,
unajua, lakini Alpha, mimi unajua kuna wasanii na wagawa mara mbili. Kuna wasanii ambao wanakuwa yani wanapevuka wakiwa kwenye mziki, alafu kuna watu ambao wanaingia kwenye mziki wameshapevuka. Wewe tulikusikia Tusker Project Fame ni kama ushapevuka.
It's because nikwambie tu kweli brother. Ukikulia kwenye background ya Kikristo, participate ndani ya church.
Yeah.
Mimi nimekulia church, nimekulia kanisani, nimeimba kanisani, maisha yangu yote yalikuwa kanisani. Yaani huwezi ukaamini wakati nina Tusker Project Fame nilikuwa sijawahi kanyaga hata club.
Okay.
Never ever.
Okay.
Nilikuwa sijawahi kanyaga club, nilikuwa, well, let me not lie, nilishawahi mara moja, lakini pia ilikuwa yani kama nilikuwa niko kwenye world yangu nyingine. Ikawa naelewa vizuri. Kwa hiyo yani maisha yangu yalikuwa.
Okay.
So nafikiri hiyo background ya kanisa, ya church, iliweza kunifanya niwe na maturity fulani.
Yeah. Kwenye mziki of course watu wengi wanaotoka wenye hiyo background wanakuwa hivyo. Hebu tunyooshe kuhusiana na baada ya collab yako na AY, watu walianza kuconfuse hawa watu ni na nini ndugu hawa.
Wanakuja kweli.
Hawa watu yani walikuwa hawaelewi, walikuwa wanajua AY kama alikusupport. Kulikuwa kuna kitu kinaendelea kati yako na AY.
Well, why that's my cousin. Yani huyo ni huyo mama yake na baba yangu wanafuatana. They are brothers and sisters. Kwa hiyo ni cousin yangu wa damu karibu kabisa.
Okay. Watu wengi ilifanya watu wakasema kwamba huyu Alpha kwanza sio Mnyarwanda.
Yes. Well, mimi mama yangu Mtanzania, baba yangu Mnyarwanda. Na labda kama ulikuwa hujui, mimi nimezaliwa Geita. Mimi ni mzawa Geita, nimeishi Shinyanga, nimesomea watu ambao waliishi Shinyanga, nimesomea shule moja ya primary school inaitwa Uhuru Primary School.
Okay.
Iko, I can't remember sehemu, lakini iko Shinyanga.
Wow.
Nimeishi Kambarage, nimeishi Ngokoro. Watu wa Shinyanga, yay!
Oh, okay. Alpha bana, ndio maana kusikia hata Kiswahili chako nakisikia kina kama Mtanzania, hauna lafudhi fulani hivi ambayo ni ya nje ya Tanzania, unafanana sana na nani.
Yeah.
Kwa hiyo so far connection yako ikoje na wasanii wa Afrika Mashariki tangu umekaa huko miaka yote?
Kama nilivyokuwa nakwambia kwamba digital platforms zimetusaidia au technology imetusaidia kutuleta pamoja. Yani you don't feel like you're far away. So kwa hiyo connection zipo, naongea na wasanii tofauti tofauti. Mfano kwenye albamu yangu sasa nina featuring Good Luck Gosbert.
Yeah, Gosbert nimeiona pia.
Umeona hiyo? Yeah. Kwa hiyo you can see kwamba connection bado ipo. It's easy.
Kwa nini inaitwa Wow, by the way?
Yani, so wow, hii album yangu ni nyimbo ya more special uplifting kind of songs,
Yeah.
nyimbo inspirational gospel, something like that.
Inspiration or something like that.
Kwa hiyo mimi nikiangalia maisha yangu, nikirudisha maisha yangu nyuma, nikaangalia vitu ambavyo Mungu amenitendea katika maisha yangu, it's just a wow, my brother.
Okay.
Mtoto wangu neno lake la kwanza alisema ilikuwa ni wow. My brother, it's been a great experience katika haya maisha.
I can feel it, man.
Nimevuka borders, nimevuka mipaka, nimevuka milango iliyofungwa, yani nimepenetrate. Alafu just nikukumbushe tu kwamba yani haya mambo yote mimi kuwepo kwangu mimi ni Mungu tu. Can you imagine Tusker Project Fame yote, washindi wote wa Tusker Project Fame huwezi ukampata hata mmoja sasa hivi, hata waliokuja baadaye.
Na wewe ulikuwa na hiyo harakati nakumbuka nyuma ambayo ilikuwa inaonekana kama huyu kijana anaongea sana.
The thing is, usipokuweza kuongea na kusema kilicho ndani ya moyo wako na kuweza ku bring out all this dirty stuff, you know what I mean?
No, no, no.
Jiweke nje, speak about it. Mimi ni msanii wa kwanza aliyekataa kusaini mkataba wa Gallo Records.
Ndio hiyo kipindi kile nakumbuka.
You see what I'm saying? Lakini leo hii mimi bado hata kwa umaskini wangu au kwa uwezo wangu mdogo bado napambana, bado niko relevant mbele ya macho ya watu.
Yeah,
Lakini wenzangu wameingia hiyo mikataba, leo hii they can't be seen anywhere.
yeah, sure.
Hata shindano lenyewe it can be seen anywhere.
By the way, naomba tujadili hiyo kitu kwa sababu ni kitu ambacho tunakiona kila siku, Alpha. Kuna makampuni mengi, tuna msanii kama Nakaya aliwahi kusaini na Sony, Rose Muhando aliwahi kusaini na Sony, tuna wale wa Kenya Camp Mulla waliwahi kusaini na makampuni makubwa. Wewe mwenyewe umekuwa yani, inakuwa kama talent zikitokea, yanakuja makampuni ambayo yanakuwa kama yanaahidi vitu vikubwa sana, na sometimes yanakuwa kudeliver inakuwa ni ngumu kwa sababu ya mazingira, lakini sisi tukiwapima tunawapima kwa mazingira ya vitu walivyoachieve huko kwao, lakini when it comes to Africa ni issue nyingine tofauti kabisa.
Ndio, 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 ndio.
Sasa hivi Tanzania pia tuna madeals tunayaona pia, kina Alikiba alisha sign tuliyasikia, lakini huoni impact ile kubwa ambayo ni kweli inafanana na kile ambacho tunayasikia makampuni. Wewe kwa experience yako mpaka sasa hivi umeishi huko na exposure, unaweza ukazungumzia nini kuhusiana na hizi deals? Ni kwamba hatukutani nao ama ni nini huwa kinatokea?
Well, if I may be honest with you, msanii ndiye anayejua anachotaka. Nobody knows what you want than you.
Definitely.
Na pale mtu anapokuja kufanya management alafu amanage na akili yako au mawazo yako au creativity yako, then you lose, kwa sababu mawazo yako hayapati platform.
Unamaanisha nini?
Kwa hiyo someone else is thinking for you. Sijui kama unaelewa mpaka hapo.
Okay.
So
Tupe mfano wa kesi yako ya kukataa kusaini dili.
mtu akikufikiria, akifikiria kwa niaba yako na sio mawazo yako, wewe unakuwa uko kama punda tu nasukumwa, twende
Yeah. Unachezeshwa kama mdoli.
kata hapa, kata hapa, lakini it's not you. Na unaweza ukachukua hiyo hela, ukachukua hizo platforms na nini, lakini trust me, inafikia wakati una breakdown.
Nini huwa kinawashinda wasanii wa Afrika?
Kinachowashinda ni kwa sababu they cannot deliver, they cannot release what is in them, na kwa sababu wamesaini mkataba huo, mkataba wao huo una lines ambazo zinawazuia kutoa yaliyoko ndani moyoni mwao.
Naomba ifafanue kwa urahisi, ni wanakuandikia uandike nini ama useme nini?
So mfano kuna clauses ambazo zinasema labda Ukisha sign na sisi, you cannot perform hapa without, bila idhini yetu.
Okay.
Okay, that's number one. Huwezi ukafanya kazi na msanii labda collab, hatujaweka confirmation.
Maanake wanakukata linki zile za wasanii wa ndani wote.
Exactly. So let's say you are creative, unataka kufanya kitu, wewe uko creative, you want to do something for yourself, na unaona kabisa kitu kinaweza kikatusua, na labda kweli kinaweza kikatusua, lakini kwa sababu you have to consult someone, lazima uongee naye, na yeye kwa interest zake akipiga mahesabu yake akaona hiki kitu kitatusua, alafu tutashindwa, atakwambia hapana, atakufanya ushindwe, right? Sasa wewe kama msanii, if you have that in you, cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne,
Okay. Inakuwa
in a whole year, what's gonna happen? You break down, right?
yeah.
That means you're not happy anymore. Lakini unataka uonyeshe public kwamba you're happy.
Definitely.
And guess what?
Na
Hao wenyewe wanachukua percentage yao every day off your songs. Wanachukua percentage yao. They don't care. They really don't care about you. What they care is what comes in.
basi.
That's it. Sasa anaye care about you, the only person who cares about you is you.
Okay.
Do you get me?
Labda we msanii inabidi usimame upande wa sanaa, uachie biashara.
Ina waga kawaida inakuwa ni vizuri ukiweza kujifunza vyote uvifanye
Yeah. Kama we una BA hapo ya marketing.
yani ni muhimu, na sikudanganyi, mimi nimeenda shule tu kwa sababu ya hicho kitu, I swear,
Oh.
kwa sababu kuna kipindi nilifika I was blind, nilikuwa sijui anything about promotion, nilikuwa sijui anything about business, nilikuwa sijui anything. Kwa hiyo hata makosa nayaona yametokea, lakini sijui nitayakosoa vipi,
Ah, okay.
sijui ninakosoa wapi, nafanya nini. Kwa hiyo niko blind, na wasanii wengi wako blinded.
Okay.
They see kwamba kuna, wanaona kabisa kwamba kuna kosa, lakini hawawezi kukosoa hilo kosa kwa sababu huo uwezo na hicho na huo upeo hawana.
Hivi. Exactly. Sure.
You get what I mean? So
Hivi yeah, nimekuelewa sana Alpha, na napenda kwa sababu una hilo jicho la kibiashara na unaifahamu hiyo marketing. Na hebu niambie, Rwanda, mziki wa kizazi kipya wa Rwanda, mfumo wa Rwanda unaweza kuuelewaje kwa mtu ambaye yuko nje ya Rwanda wa muziki wa entertainment ya Rwanda? Unaweza ukaielezeaje kwa njia rahisi sana?
Kuna ukuaji mkubwa sana. They are really growing, really growing kimziki ukicompare na miaka iliyopita.
Okay.
Kuna wasanii wadogo wanaokuja sasa hivi chipukizi ambao they are really really talented.
Yeah.
Kwa hiyo nikiangalia tu kwa mtazamo wangu wa haraka haraka, kama sijidanganya, nafikiri Rwanda is coming up and people should stay tuned.
Wasanii wangapi watano wa kizazi kipya wa Rwanda utanishauri sasa hivi na kurecommend kawasikilize hawa, kama sijawahi kuwasikiliza kabisa, kwamba hawa utadata nao?
Ah, well. Itakuwa ngumu sana kuweza kukupa orodha ya wasanii hapo. Utakuwa umenifanya mimi utakuwa umeniweka kwenye utata,
Ah, na kuwekea kwenye na kuingiza kwenye lawama.
utaniweka kwenye lawama. Acha tu nisiseme wasanii.
Sababu by the way tunamsikia Butera, Butera tunamsikiliza humu.
Aha, Knowless, yes.
Alifanya na Ben Pol pia.
She's really really good. Ni msanii mmoja mzuri sana, alafu she's big na uzuri yeye yuko managed na mme wake, na mme wake ndo producer, ndo nilikuwa nakwambia interest ni zile zimo mule mule ndani, hazitoki nje, wenyewe wanazimanage wenyewe, umeniona?
Ah, okay. Okay. Yeah.
Kwa hiyo
Kama Burna Boy na mama yake pia.
exactly.
Yeah.
Muona maendeleo ya Burna Boy.
Yeah.
Unakumbuka Wizkid kipindi kile anafanya yuko managed under Bank W.
Ah, Bank W, okay.
Bank W ndo alimanage kwanza kabisa
Hivi eh?
rekodi yake. Yes, he was the first person. Alafu I love Bank W.
Yeah.
Nafikiri alifanya kazi nzuri sana, anaimba vizuri na ni mtu ambaye yuko peace sana hata kimaisha ya kawaida.
Yeah. Anaimba sana, namsikiliza sana jamaa pia.
Lakini Wizkid alivyoanza kujitegemea yeye mwenyewe ali blow up vibaya sana. So The same thing kwa Knowless, ukishafanya vitu ndani wewe mwenyewe, it's easier that way kuweza ku break through.
Okay. Okay. So, kuna taarifa na nimeshaiona mara nyingi kwamba Rwanda inakwenda kuwa Singapore ya Afrika. Kwa jinsi ambavyo mambo yanaenda, do you see it kama msanii, sababu msanii wewe ni kioo cha jamii?
I see it that way too. Unajua, Rwanda is one of the cleanest country in Africa now.
Man, yeah, Kigali, hongereni by the way, shout out sana kwa Kigali bana.
Asante sana. Yeah, so we are doing big stuff. Sasa hivi kuna flyovers zinajengwa sasa hivi. So imagine Kigali inavyofanana sasa hivi, alafu weke flyovers kama ngapi?
Na.
Hiyo si tayari Singapore jamani.
Livenagee Roundup.